Unajitambuaje wewe ni mtu muhimu kwenye jamii? Watu wanakutegemea. Tunafahamu kila mtu ana part yake katika haya maisha. Ukiplay part yako basi unasema wewe ni muhimu katika sekta hiyo. Lakini ni ukweli kwamba watu wanatofautiana umuhimu. Kuna watu wana umuhimu zaidi kuliko wengine. Sasa kwa nini wewe umuhimu wako hauonekani katika jamii? Au fulani ana umuhimu sana kuliko watu wengine katika sekta fulani, katika familia fulani, katika kitengo fulani. Hapa kuna kitu kinaitwaga thamani. Mbali na kuwa muhimu katika jamii, katika fursa, kila mtu ana play part yake, lakini kuna kitu kinaitwa value. Thamani yako ni ipi? Ukiona mtu ana umuhimu zaidi kuliko wewe, jua thamani yake ni kubwa kuliko wewe. Thamani yako ikiwa kubwa, basi umuhimu wako unakuwa mkubwa zaidi. How can you improve your value? How can you increase your value to the society? Unawezaje kuongeza thamani yako, watu wakuthamini, watu wakuone mtu wa muhimu kabisa. Sasa sometimes tunahisi kama tunadharauliwa, tunahisi kama tunakuwa treated vibaya. Why? Kwa sababu hatujajiwekea thamani yetu. Tunajionekana watu wa kawaida wakati watu wakubwa sana. Nikwambie kitu, unaweza ukajua mambo mengi, ukawa mtu wa muhimu sana, lakini usiwe na thamani kubwa. Na kuna mtu anajua vitu vichache tu, lakini thamani yake imekuwa kubwa. Wewe unaweza ukajiingizaje, ukajiongezeaje thamani katika soko, ukajiongezaje thamani katika jamii, na wewe ukaonekana mtu wa muhimu kuzidi. Unajua mambo mengi sana, au unajua iko kitu kimoja tu, lakini unaweza ukajitengenezea mazingira na ukawa mtu wa muhimu sana. Leo nakupa njia ambazo za kuongeza thamani yako katika jamii. Wewe unawezaje kuwa na thamani kubwa sana, watu wakakuona kwa kitu fulani tumuone mtu fulani, mtu fulani hashikiki katika sekta hii, kwa sababu tunafahamu ni value. Wengi tunanunua hizi product, tunafahamu how product value katika bei. Kwa nini zina value katika bei? Kutokana na quality. Quality yako ikiwa kubwa, maana thamani yako inakuwa kubwa. Na zipo ambazo zimejiclassify kwa namna nyingine. Kila mtu ana namna yake ya kujiclassify hasa katika products, lakini katika jamii wewe binafsi inabidi ujitengenezee thamani yako, ujiwekee value, ujiweke katika grade fulani. Sasa njia ni moja tu, hakuna njia nyingine ya kujipa thamani. Njia hiyo ni kutengeneza hofu ya kupotezwa. Tengeneza hofu ya kupotezwa katika jamii husika au katika eneo husika. Unatengenezaje hofu ya kupotezwa? Yaani watu wakae, lazima tudili na huyu mtu, tukae naye vizuri. Fulani ni muhimu sana, niwe naye karibu. Fulani ni muhimu, lazima nimtafute kwa wiki mara moja, mara mbili, mara tatu. Hapo ndo unapongeza thamani yako. Watu wote macho yana focus kwako wewe. Ni kwa kutengeneza hofu ya kupoteza. Sasa hili sio jambo dogo sana, ni jambo kubwa kubwa mno, na si jambo ambalo utalifanya kwa siku moja. Inabidi u take time mpaka utengeneze kitu ambacho watu watasema we can do this without this one, mpaka wawe na wewe ndio wafanye hiko kitu. Kwa hiyo unaitengenezaje hiyo hofu ya kupotezwa? Jambo la kwanza unatakiwa ufanye kazi. Fanya kazi sana, pambana, tengeneza career yako, kuwa na skills za utofauti. Hiyo ndio jambo la kwanza kabisa, inabidi upambane kufanya kazi ili thamani yako ionekane kwamba hiki kitu kafanya kitu mtu fulani, hili wazo katoa mtu fulani. Kwa hiyo unatakiwa uwe very creative, hard working, imradi utengeneze hofu ya kupotezwa. Watu hadi waseme leo tumefika ofisini hapa fulani hayupo, nimeingia sehemu fulani, fulani hayupo, angekuwepo kuna hiki na hiki kingekuwa kipo sawa. Hapo ndo unatengeneza hofu ya kupotezwa. Watu wanasema fulani hayupo, huyu inabidi tumlinde au tuwe naye karibu. Lakini ukiwa haufanyi kazi kwa ufanisi, hufanyi kazi kwa bidii, hofu ya kupotezwa hiyo hutaitengeneza. Hivyo thamani yako itakuwa ni ndogo sana. Hata usipotokea hiyo sehemu unasema no, somebody will cover his place. Hilo jambo la kwanza la muhimu sana. La pili katika kutengeneza thamani yako, kuikuza katika kutengeneza hiyo hofu ya kupotezwa, availability. Sometimes tunaua thamani yetu kwa kuwa available all the time. Tupo, yani ukihitajika unakuwepo muda huo huo, yani unakuwa mtu ambaye unatumika, tunasema wewe muda wote upo, yani available, available, hauna hata muda ambao utakuwa busy.
Basi hata unaweza uka act kwamba right now I'm busy, lakini watu wakivuta waya simu moja, we huyu hapa, kitu fulani ukifanywa, huyu hapa, naomba nisaidie kitu hiki, umefanya instantly, hapo hapo. Hapo thamani yako unakuwa hauikuzi. Unatakiwa utengeneze ile kiu ya watu kuto kukuona mara kwa mara, kuto hudumu na wewe muda mwingi. Onyesha kwamba una mambo mengine. Sawa, tengeneza uwe na mambo mengi, una activities nyingi, yani kwamba nikitoka hapa na hiki na hiki na hiki. Ukiwa na activities nyingi unatengeneza ile lack of availability, hautakuwepo muda mwingi mbele zao. Kwa hiyo hii itakuongezea thamani. Unasema huyu inabidi tumtumie sasa hivi, ana mambo mengi, baada ya hapa anaweza akatoka akaenda huku huku akawa amebanwa. Usiwe available all the time. Tengeneza thamani yako. Watu hawathamini kitu ambacho wanakiona kila siku, wanataka kitu ambacho kina scarcity, yani wakae after 3 weeks na wamekiona tena baada ya muda fulani. Hata wasanii wanatumia mbinu hiyo, hawafanyi kila shows awepo, anakaa miezi mitatu minne, anaenda kufanya show moja, anatengeneza ile excitement. Sasa wewe kwa nini upatikane kila muda, kila kitu unachoitwa wewe upo? Hapana, tengeneza iko kitu, tengeneza muda ambao wewe haupatikani, usiwe available all the time. Sawa. Kingine katika kuongeza thamani yako, usionyeshe kila kitu, usionyeshe harakati zako. Hivyo hivyo vitu vingi ambavyo unavyovifanya usiwaonyeshe watu kwamba una deal na hiki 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 na hiki. Hapana, watu wakuone tu una mambo mengi, lakini hawajui kitu gani wewe unaki achieve, kitu gani ambacho unakifanya behind bars. Yani unaniona mimi mbele hapa, lakini vitu vyangu vingi ninavyofanya huko nyuma hauvifahamu. Hiyo itatengeneza thamani yako. Yule tunamuona pale, lakini kuna vitu vingi anafanya. Kwa hiyo inatengeneza watu watake kukufahamu zaidi. Wakitaka kukufahamu zaidi, maana yake wanakufuatilia, unatengeneza attention kwa wao. Kwa hiyo thamani yako inapanda. Hivyo ndo namna ambavyo utatengeneza hofu ya kupotezwa. Watu hawajui nyuma yako kuna vitu gani vinaendelea. Kwa hiyo wanapokuona hapa mbele wanasema hapa hapa mbele tuwe naye hivi hivi, huko nyuma kuna vitu vingine vinaendelea. Wanatamani wavijue, lakini hawawezi kuvijua, na kwa sababu hawavijui, kwa hiyo hawawezi kuvi destroy au kuvitabiri kwamba huyu ana hiki na hiki, kwa hiyo anatutegemea sisi peke yake. Hata kama wao wanawategemea, lakini kuna behind bars, vitu ambavyo watu hawatakiwi kuvijua. Usionyeshe kila kitu, hatua unazopitia, kila kitu 1 2 3 4. Tengeneza thamani yako, onyesha hofu ya kupotezwa, kuwa na vitu vingi nyuma huko. Usionyeshe watu every move ambayo unafanya. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo la tatu katika kupandisha thamani yako, ambapo kutengeneza hofu ya kupoteza, waache watu wa invest kwako. Sometimes kuwa very cheap nalo sio jambo zuri. Waache watu wa invest kwako, wawekeze muda, wawekeze pesa, wawekeze maarifa yao kwako wewe. Sawa. Waache watu wakiwekeza. Mtu kama kabisa amekaa for 3 hours anasema baada ya masaa 3 naenda kuonana na fulani, haki ya nane, akija kwako hatotumia muda mbaya. Na kama mtu kweli amefunga safari kuja kukuona, maanake ametumia nauli, muda na vitu kama hivyo, pesa yake hatataka iende bure. Akija kuonana na wewe atafanya kile ambacho kimemleta. Hapo ndo unakuwa unaongeza thamani yako. Watu wanawekeza kupitia wewe, sio mtu anakuona bure bure. Mtu kakuita somewhere unaenda tu bila kuweka vitu sawa. Sometimes umetumia pesa yako mwenyewe. Acha watu wawekeze kwako, hisia zao wote wakuwekeze kwako. Iba iko kitu kutoka kwao. Ukiweza kufanya watu wa invest kwako wewe, kuweza kukuona, kupata maarifa yao, kuweza kuchangamana nao, si kirahisi rahisi tu, ambapo wameinvest vitu kadhaa ili mpaka mje muonane, basi jua thamani yako inapanda. Wanasema Salum nimekuja kumuona, I need to do this and this, niwe makini sana, la sivyo vitu havitaenda sawa. Kwa hiyo waache watu wawekeze kwako, waache watu wawekeze kwako. Hivyo emotions, actions pamoja na nini na money kama inawezekana, wawekeze hata pesa ili kuja kuona. Na mwisho kabisa wawekeze muda. Mwisho kabisa katika kujipa thamani, unatakiwa ujiweke wewe kwanza. Prioritize yourself. Jiweke wewe mbele kabla ya watu wengine. Thamani si ya kwako wewe mwenyewe. Sasa wewe inabidi ukae mbele.
Kila kitu ujiwazie wewe, usiwawazie watu wengine. Sawa. Kwa hiyo katika ratiba zako unazozipanga wewe ni namba moja, hawa wengine the rest watafanyaje? Watafuata. Kwa hiyo weka vitu vyako vizuri, ratiba zako vizuri, thamani yako itapanda kwa kujipa wewe value kwanza. Kwa hiyo mtu anapokuja kuku request kitu, jaribu kuweka vitu ambavyo vitasema na ratiba 1 2 3 ya kwangu mimi mwenyewe binafsi. Hata ukisema na ratiba ya kulala muda huo sitoweza kuonana na wewe, utaonyesha kweli huyu anajali vitu vyake binafsi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo itatengeneza fear of losing you, kwamba nisipoheshimu ratiba zake huyu basi naweza nikampoteza kwa sababu sijathamini kitu ambacho yeye anakithamini. Kwa hiyo hapo unatengeneza thamani yako, unatengeneza hofu ya kupoteza, pia unakuwa ume increase your value. Thamani yako ni muhimu sana kwenye jamii. Kwa mfano, watu wanasema katika makazi, wakati unafanya kazi, kampuni ina hofu ya kukupoteza, yenyewe inaleta proposal ya kukwambia kwamba naomba tuku increase kwa hiki kazi ulioifanya, naomba tukuongezee salio mpaka hapa. Wewe unaenda ku request kuachana na kampuni, hata mameneja hawastuki. Jua kwamba thamani yako haikuwa ya kiwango kikubwa, lakini sometimes ukiwa na thamani kubwa, watu ukitaka kuacha kazi wanakwambia no, we need you, hebu tukae hapa chini to fix. Kwa hiyo utaongezaje thamani? Fuata hizo njia nilizokuambia hapo, utakuwa mtu poa na mwaka 2024 utaumaliza ukiwa safi kabisa, ukiwa na hadhi ya juu kabisa. Mimi ni Bully Chandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy.